Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho Afrika Mashariki, lakini wanasema wa dunia. Maana Marekani hakuna, Ugiriki hakuna, China hakuna, ndio mimi hapa. Mimi katika kazi zangu hivi karibuni nimetoa wimbo mpya unasema mwanamke jeuri dawa yake mwibie mumewe. Nafikiri sasa hivi unafika kama miezi 4, lakini wakati wowote sasa hivi natoa nyimbo yangu nyingine nikiwa na bendi yangu ya Ogopa Kopa Classic Band ambao unasema wigi linawasha. Wigi linawasha vipi? Ka mkao wa kula ile support yenu, support wigi linawasha ambayo nitaitoa wakati wote kuanzia sasa hivi.
Umesema una nyimbo gani tena ambao sasa hivi ipo hewani? Hiyo nyimbo ambayo ipo sasa hivi hewani mpya inaitwaje?
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe.
Kwa nini umeamua kutunga hiyo nyimbo?
Unajua wanawake wanalalamika, mume wangu kaoa, mume wangu harudi nyumbani mapema, mume wangu sijui afanyaje. Kumbe yeye mwenyewe mumewe akija hamwendo vizuri. Sasa mwanamume akipata mwanamke ambaye anahisi huyu anamfanyia mambo mazuri, matokeo yake anaongeza mke wa pili, au anakuwa harudi nyumbani siku ya pili, au mara mwanamume anachelewa kurudi, anasubiri arudi ukiwa wewe umelala, ili asipate bughudha yako. Unambughudhi manake hana raha. Kuna mtu anataka kukaa duniani akiwa hana raha. Kuna mambo tu ya Mwenyezi Mungu tu anayaleta, kufiwa na mambo mengine. Hayo ndio mambo ya huzuni kwa sababu tumeumbiwa. Lakini kuna huzuni nyingine tunazitafuta sisi wenyewe. Mtu umeoa mkeo upate ustarehe, uwe na huba na mapenzi, lakini mwanamke anakuudhi. Hataoa mke wa pili, ataoa mke wa pili, atachelewa kurudi. Atarudi wewe umelala na ataondoka wewe ukiwa umelala vile vile asubuhi.
Kweli kweli.
Nyimbo nyingine ipi inaitwa hiyo?
Wigi linawasha.
Wigi lina. Kwa nini hiyo umeamua
Hiyo wigi linawasha kama ni msemo tu wa kisanii, lakini humo naelezea jinsi kama watu wanagombana na mawifi zao. Ina faida gani mtu kugombana na wifi yako? Yule kaolewa na kaka yako, au wewe na kaka yako amemuoa yule, wewe una haja gani ya kugombana naye kama mambo si mambo yao? Mambo mengine ni yenu wenyewe na familia. Limetokezea dharura, mnakosoana, lakini haina haja kugombana kwenye Instagram, mnatukanana na nini, vitu kama hivyo. Na kuna vitu ambavyo nitakuwa navieleza humo katika hiyo nyimbo ya Wigi Linawasha.
Unaweza ukatupa kionjo cha hiyo nani? Wigi linawasha.
Kidogo tu, maana sasa sijafanyia mazoezi. Hamuishi kuvuta na mawingi, wenzenu tunatafuta pesa. Vipi mambo mbona eka eka, mawingi yanaanguka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa vichwa hivyo kichwa, si kwa msuko huo kichwa cha bata. Aibu mitaani mnagombana, mtu na wifi yake wanasutana, ajabu jengine wanatukanana, mtu na shoga yake wamechukuliana bwana. Biashara mume ananilipa kwa pauni na dola, hadhi ananipandisha. Dira ulovaa wewe na kutamba harusini, na chagulia mchele msibani na itimani. Dongo ili sweti liende, sina wa kumuhofia, taishia kunipiga vijembe na bwana keshamua. Kuna mengi uyawezi, pambani usijitie, wala hujui mapenzi. Kwa nini usikimbiwe? Huyo nilomchukulia mwana njiani tunasalimiana, wapambe mnotaka kupigana nini? Tunagombaniana. Mwili wangu, mwili wangu wa mapenzi, kaja kwangu kaifata starehe, mume wako kwangu amekuja kozi. Kama mwanamke kasome umgomboe, mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe. Kama kamari nzuri niacheni nimbeti mumewe, nasema ni mchambe, masela ni mchambe. Mumeo sikumwita na wala sikumtafuta, kaniona naita na mvuto ndio akanasa.